Illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari zaidi labda zimekwenda salama? Na 6 min Shawwali kwa waliofunga tumekwenda vizuri? Basi insha Allah taala tunaendelea na darasa zetu kama kawaida. Suratu Yusuf tumesema turudi kidogo kwenye hii aya ya 52. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaibi wa anna Allaha la yahdi kaidal khainin. Dhalika, hilo au hivyo, liya'lama, ili ajue, anni, kwamba mimi, lam akhunhu, sijamfanyia khiana, sijamwendea kinyume, bilghaibi, wakati yeye hayupo. Ghaibu ni kitu kisichoonekana, ndio katika imani kuna alimanu bilghaibi? Yu'minuna bilghaibi, wanaamini kwa kutokuona. Yani unaamini Mungu yupo lakini hujamuona. Unaamini malaika wapo lakini hujawaona. Unaamini adhabu za kaburi lakini hujaziona. Unaamini pepo na moto hujaviona, unasimuliwa tu. Ndio ghaibu. Kwa hivyo kitu hakionekani, ndio maana yake. Sasa dhalika, imekuwa hivyo, liya'lama, ili ajue, anni, kwamba mimi, lam akhunhu, sijamwendea kinyume, bilghaibi, wakati yeye hayupo. Wa anna Allah, na kwamba Mwenyezi Mungu, la yahdi, haongozi, kaida alkhainina, mikakati ya watu wanaofanya khiana, yani watu wanaokwenda kinyume. Tukasema je, maneno haya anayasema nani? Haya maneno anayasema nani? Kwa mtiririko huko ilikuwa anayezungumza ni mfalme. Ukirudi aya mbili nyuma hapo, kuanzia hiyo aya ya 50 na ngapi, 50 yenyewe kamili. Waqala almaliku utuni bihi, akasema mfalme nileteeni. Falamma jaahu rasulu, alipomjia mjumbe huyu Yusufu kule jela, kumwambia mfalme anakuita. Qala rji ila rabbika, akamwambia yule mjumbe rudi kwa bwana wako. Na tumesema rabbi hapa si Mungu, ni bwana anayekumiliki au anayekutawala. Fasalhu, kamuulize, ma balu niswati, nini habari ya wale wanawake mashangingi wa mjini, allati, ambao qata'na aydiyahunna, walikatakata mikono yao. Kwa tafsiri zote mbili tulizosema kule nyuma, faqata'na aydiyahunna, kama mtakumbuka, kama mkumbuki si kazi yangu tena mimi kukumbusha tu. Inna rabbi, hakika Mola wangu, bikaidihinna alimun, kwa mkakati wao au vitimbi vyao ni mjuzi. Yusuf anamwambia mjumbe aliyetumwa na mfalme. Qala, akasema yule mfalme sasa, baada ya kupelekewa ujumbe huo na Yusuf, kuambia wale wanawake wa mjini, ma khatbukunna, nini habari yenu nyinyi, idh rawadtunna Yusufa, mlipomtaka Yusufu, an nafsihi, na yeye hataki, dhidi ya nafsi yake. Qulna, wakasema wanawake wale, hasha lillah, aepushwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ma alimna alayhi min su'in, hatujajua juu yake jambo lolote baya. Qalat imra'atul azizi, akasema mke wa yule gavana. Sasa kwa hivyo hapa kuna wawili wanaonukuliwa kusema. Wa mwanzo kule alikuwa ni mfalme, hapa sasa ananukuliwa imra'atul azizi, mke wa yule gavana. Akasema alana hashasa alhaqu, hivi sasa imedhihiri haki na uongo umejitenga. Ana rawatuhu, mimi ndo nilomtaka, an nafsihi, dhidi ya nafsi yake. Wa innahu lamina sadiqina, na hakika yeye ni katika wanaosema kweli kwamba hakutaka kunibaka wala hakunitaka mimi. Maneno yanakuja mbele, dhalika liya'lama, hivyo ili ajue. Je, maneno haya anayasema mfalme au anayasema mraatul azizi? Na kuacheni uwanja, mnadhani anayasema nani? Unaona anasema nani kwa mtiriko huu? Aliyetajwa mwisho ni mraatul azizi.
Dhalika, nimesema hivyo, liya'lama, ajue, anni lam akhunhu bilghaibi, kwamba mimi sijamfanya khiana akiwa hayupo. Yani alipopelekwa jela mimi sikusema kwamba alikuwa mbaya, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Ingawa pale mwanzo alisema neno fama jazau man arada biahlika illa an yusjana. Sasa bado anajitetea hapa. Kwa hivyo inaelekea zaidi maneno ni Imratul Azizi, wallahu a'lam. Wa anna Allaha la yahdi kaida al-khainin, na kama Mwenyezi Mungu haongozi mikakati ya wenye kufanya nini? Kufanya khiana. Kaonekana kuwa mwema sasa. Huenda ikawa kipindi chote kile ambacho Yusuf yuko gerezani yeye alitubu, alijua makosa yake. Tunakuja kuanza kwenye somo la leo. Wama ubarri'u nafsi, wala sitakasi nafsi yangu. Je, maneno haya ni mwendelezo wa maneno ya yule mwanamke au ni maneno ya Yusuf? Inna nafsa, hakika nafsi, la amaratun bisui, kweli ni yenye kuamrisha sana ubaya. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo ameirehemu Mola wangu. Inna rabbi, hakika Mola wangu, ghafurur rahim, ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Maneno kuyatafsiri si tatizo, yanatafsirika vizuri tu, lakini kujua ni ya nani ndio kazi. Wanazuoni wengi hapa wanasema hii wama ubariu nafsi ni maneno ya Yusuf, kwamba Yusuf anasema hata hivyo sitakasi nafsi yangu, sijitetei, nilikusudia kumpiga, kwa sababu kasema inna nafsa la amaratun bisui, na kule kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha. Sua ndo ile aliyotaka Yusuf ya kupiga, fahsha ndo ile aliyotaka yule mwanamke ya kitendo cha ngono. Kwa hivyo wengine wanasema maneno haya akasema Yusufu, wengine wanasema maneno haya akasema yule mwanamke. Hakujawa bado na tafsiri inayokubaliwa na wote ya pamoja. Tumefahamiana? Wengi wanasema haya ni maneno ya Yusuf, lakini wengine wanasema bado ni maneno ya yule yule mwanamke. Wama ubariu nafsi, wala sitakasi nafsi yangu, yani sijitetei. Inna nafsa la amaratun bisui, hakika nafsi kweli ni yenye kuamrisha uovu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo ameihurumia Mola wangu. Inna rabbi, hakika Mola wangu, ghafurur rahim, ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Hapa ndo penye maneno makubwa kwenye tafsiri kwamba kayasema nani, lakini maneno yako clear, yanafahamika, lakini nani aliyosema? Ni Yusufu au yule mwanamke? Ukienda kwenye tafsiri za wafasiri zote mbili utazikuta wafasiri wakubwa, wengine wanaelekeza kwa Yusufu, wengine wanaelekeza kwa yule mwanamke. Tumeelewana? Au mnataka nitoe msimamo wangu? Maana kuna watu wengine wanataka lazima msimamo wa shekhe uko wapi? Haya si mambo ya kuwekea msimamo, haya ni mambo ya kwenda kuyafanyia utafiti. Kwani hii ni ibada ya kwenda kuswali tuiwekee msimamo? Kwani hii ni funga tuiwekee msimamo? Kwani hii ni sadaka tuiwekee msimamo? Huu ni uelewa wa hichi kisa, hakuna haja ya kuweka msimamo. La msingi hapa ni kwamba ufahamu kuna tafsiri mbili, na kwamba sasa wewe utakapoendelea kusoma tafsiri kubwa kubwa utakutana na yote hayo, na unaweza kufika mahala ukaridhika na mojawapo.
Shekhe, nimewahi kusikia tafsiri nyingine zikisema alitaka kumpiga.
Ndio si suu manake nini? Au unakusudia nataka kuzini naye? Sasa fahsha manake nini? Wala taqrabu zina innahu kana fahisha. So kadhalika linasrifa anhu sua wal fahshaa. Sasa sua wal fahsha si vitu viwili. Sasa kisha kwa fahsha ndo kugonga kwenyewe kwenda South Africa. Sasa suu itakuwa nini? Kupiga busu. Suu ni kitu chengine na fahsha ni kitu chengine. Yusufu yeye alikusudia suu, yule mwanamke alikusudia fahsha. Ni kama mmoja akakusudia kuja kuiba na mwingine akakusudia kuilinda mali yake isiibiwe. Hasa aliyekusudia uovu nani hapo? Mwizi. Na yule aliyotaka mali isiibiwe akakusudia nini? Uovu, wema? Wema. Sasa Yusufu alitaka asikumbatiwe, asiingiliane na mwili wa mwanamke ambaye ni haramu yake. Kwa hivyo akasema mimi niko tayari kupiga. Alikuwa mbaya huyo? Au kama wewe ungemruhusu ungesema njoo mama, njoo. Njoo kwangu, unachotaka nitakupa. Si baya alilokkusudia Yusufu. Yusufu alikusudia kujihami, kumtisha yule mwanamke asifikirie kufanya vile.
Ndio ile inaitwa su. Wajazau sayiatin sayiatun mithluha, na malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Unaona, akasema sayia kwa maana siku ya kiyama ile adhabu ni mbaya, kwani nzuri ile adhabu ya kuingia jahannam, lakini itakuwa nzuri kwa kuwalipa waliofanya ubaya vile vile hapa duniani saizi yao. Uzuri kwa maana ya uadilifu, kwa maana kutendeka haki, lakini si nzuri adhabu ya motoni. Lakini Mwenyezi Mungu kaisema nzuri kwa sababu itakuwa ni uadilifu. Twendeni humo, tusichukue muda mwingi sana, kwa sababu ndo watu wetu walivyo kwenye mambo ya visa. Zile burudani burudani wanazikuza, lakini ile hikima yenyewe ya kisa hawataki kuizungumza. Wao katika kukusudia mambo ya burudani tu. Yusuf hajakusudia kugonga bwana, hajakusudia, ingawa mtu mzima alikuwa naye, lakini hajakusudia kugonga, yeye alikusudia kumpiga magumi hasa. Na wale ni watu wa nyumba kubwa, hawapigwi hata wakifanya makosa kwa mujibu wa sheria zao za kifalme. Unalalamika tu ili ulipwe fidia basi. Tunaendelea. Waqala almaliku, na akasema yule mfalme sasa, sio tena alazizu, sio gavana, sasa habari ni yule mfalme aliyekuja pale kutembelea eneo lake la utawala. Waqala almaliku, akasema yule mfalme, etuni bihi, nileteeni huyo Yusufu, nileteeni huyo Yusufu. Baada ya matukio yote haya, nileteeni huyo Yusufu. Astakhlisu linafsi, nimchuje au nimtakase kwa ajili ya nafsi yangu. Astakhlisu, nimsafishe kwa ajili ya nafsi yangu, roho yangu mimi iridhike, nimsafishe mbele za watu, asionekane na ile dosari. Istikhlas manake ni kukisafisha kitu, kukichuja, kukitengeneza kikawa safi. Manake hapa kishapakwa matope. Kwa hiyo Kiswahili sema nimkoshe mimi mwenyewe, nimkoshe mimi mwenyewe, kwa sababu kaingia dosari kwenye utawala huu, wala hana makosa yoyote. Yeshavumishwa huko mitaani mambo ambayo yeye hakuyafanya. Kwa hivyo nileteni. Sasa unajua wakubwa wakitaka kumsafisha mtu wana njia zao za kumsafisha. Kwa hivyo tuone atamsafisha vipi huyu, ili jamii isimuone tena kuwa ana makosa. Tumefahamiana? Ni sawa sawa na mtu kugombana na mkewe alafu akampeleka kwao kwa muda, majirani na jamaa wa karibu, ile familia wote watakusema takuwa mwanamke yule kafanya kosa kubwa sana na hivi na hivi, eh? Sasa tena ukija ukagundua kwamba hakuwa na kosa lolote, utakuwa na kazi tena ya kufanyaje, ya kumsafisha tena, ili familia yako na yake ione kwamba hujamuonea na kwamba hana kosa lolote, na jamii ione kwamba hana tatizo. Tena kazi hiyo inaweza kuwa kubwa zaidi kuliko ile ya mwanzo ya kumpaka nini, ya kumpaka matope, kwa sababu kumchafua mtu ni rahisi sana, lakini kumsafisha ni jambo moja gumu sana. Na ndio watu wanatahadharishwa sana na mambo haya, vyombo vya habari vinaweza kutumika, vyombo vya habari, mitandao na nini, kumchafua mtu akachafuliwa akachafuliwa, alafu baadaye mkaja kusema tumemuonea. Sasa kumsafisha, sabuni gani itakayomtakasa sasa? Maji gani yatakayomtoa uchafu? Sasa pana kazi. Waqala almaliku, akasema mfalme, tuni bihi, nileteeni, astakhlisu linafsi, nimsafishe mimi mwenyewe. Falamma kallamahu, basi alipozungumza naye mfalme akawa na mazungumzo na Yusufu ya faragha. Hilo peke yake tayari ni hatua moja kubwa ya kumsafisha. Ukisikia mtu yuko jela kakamatwa kafungwa, halafu straight baada ya kutolewa jela anaitwa na rais kwa mazungumzo, nyie mtasema nini? Yuko jela alafu anachukuliwa anapelekwa kwa rais kwa mazungumzo. Rais anazungumza na wahalifu? Rais atakuwa anazungumza na watu ambao wana faida katika taifa. Kwa hivyo hapa utaona there is something, kipo kitu.
Tumefahamiana? Au mtu kafungwa yuko gerezani, halafu nasikia waziri mkuu au waziri wa mambo ya ndani anatoka kwenda kumtembelea. Mtajiuliza nyinyi, ala, tena anakwenda kumtembelea vipi huyu na huyu yuko gerezani? Au wacha rais wenu anatoka mjumbe wa Umoja wa Mataifa anataka kuzungumza naye au kumtembelea akiwa gerezani. Lazima mjiulize swali, kafikaje gerezani na wakati dunia huko inamtafuta kwa mazungumzo? Ndio Mandela alipokuwa gerezani South Africa, walikuwa viongozi wakenda wakubwa wakubwa kwa mataifa wanataka kwenda kuzungumza naye gerezani. Ile peke yake ilikuwa inaionyesha dunia kwamba yule hana makosa. Tumefahamiana vizuri hapo? Sikwambii sasa anatolewa jela anapelekwa Ikulu kwa mazungumzo na mfalme. Kitu kikubwa kikubwa sana eh? Falamma kallamahu, basi alipozungumza naye, qala, akamwambia baada ya mazungumzo. Mwenyezi Mungu hakutaka kuyataja mazungumzo yao alikwenda vipi, lakini kimsingi tu mfalme alimwambia, mimi najua kuwa umeingizwa gerezani, huna kosa lolote, tusamehe sana. Na kwa sababu aliyefanya vile ni mtu nilimwachia dhamana tu ya uongozi, niachie mie nitashughulika naye. Tumefahamiana? Kwa hivyo kwa Yusuf yamekwisha. Na ndo nataka nikwambie, kiongozi mzuri kabisa ni yule ambaye anaweza kusamehe. Ikishakuwa hana moyo wa kusamehe, ana kisasi mpaka dakika ya mwisho, huyo hawezi kuongoza watu. Mengine unayasamehe na mengine unamwachia Mungu, hayawezi kuhukumika duniani, ndio mnapata kusonga mbele. Lakini kama unataka kila kitu lihukumi, kila jambo ulotendewa wewe lihukumiwe duniani, kila mtu alokuudhi atiwe adabu, uongozi utakushinda. Kuna wengine wamekuzomea, kuna mwingine wamekurushia mawe, kuna wengine wamekutemea mate, kuna wengine wamekuzulia uongo. Kusema nikipata madaraka watanikoma, na wao wanasema na sisi tutahakikisha upati madaraka mpaka utakufa. Jambo linazidi kuwa gumu, jambo linazidi kujizonga, kwa sababu wewe huna kifua cha kusamehe na huwezi mengine kumwachia Mungu, itakuwa ngumu. Sisi tuliocheza mpira, mtu kakupiga buti mechi hii, unamsubiri leo mlipizie mechi ijayo. Sasa hivyo ni visasi. Itakuwa siku zote mkikutana mnakutana kwa ajili ya visasi. Mechi ile sinipiga kiatu, ngoja tutarudiana, ataona nitakachomfanyia. Unakosa nidhamu ya michezo. Kama unataka kuchaguliwa timu ya taifa, ikiangaliwa kesi kama hiyo, unaambiwa huyu hafai. Maana yake anaweza kuweka kisasi mpaka ligi inayofuata, kwamba mwaka huu alinipiga buti, basi ngoja mwakani tukutana tena na mimi nitampiga buti. Hamwezi kwenda katika mambo namna hii. Haya basi, akazungumza naye. Qala, mfalme akampa ofa Yusuf alayhi salam. Qala, akasema mfalme, innaka, hakika wewe, liyauma, leo hii, ladaina, kwetu sisi wafalme, yani kwenye mamlaka huko ikulu, makinun amin, imara, katibu imara. Makin manake ni mtu imara, ndio ile tunasema Kiswahili kaa makini, kuwa makini. Na amin ni katibu kwa lugha ya Kiarabu, hasa amin anakuwa katibu, aminul am, katibu mkuu. Kwa mfumo wa ufalme wa wakati ule, waziri anakuwa mmoja tu, ndio yule waziri mkuu au gavana, basi waliobakia wote wanaitwa makatibu. Anakuwa katibu wa mfalme kwenye mambo ya kilimo, katibu wa mfalme kwenye mambo ya afya, katibu wa mfalme kwenye mambo ya vita. Ndo mfumo wao wa Misri wa kiutawala ulikuwa. Yule katibu mkuu wa ile wizara ndo kama waziri mwenyewe. Cheo chake ni cha uwaziri, lakini haitwi waziri, anaitwa nani? Katibu. Marekani mpaka leo ndo hiyo. Marekani hawana vyeo vya uwaziri, wana makatibu tu. Secretary of State responsible for defense, anaambiwa katibu wa dola mwenye dhamana ya ulinzi, responsible for foreign affairs, mwenye dhamana ya mambo Ya kigeni, ya kimataifa. Wanaitwa makatibu wale, hawaitwi mawaziri katika mfumo wa nini wa Marekani. Lakini sasa nafasi zao ni sawa sawa na mawaziri. Kwa hivyo sisi wanapokuja tunatafsiri Kiswahili tu waziri wa mambo ya nje, waziri wa ulinzi, tunatafsiri hivyo kwa sababu ndo maana yake. Lakini majina hawaitwi mawaziri. Mawaziri wanaitwa katika mfumo wa Kiingereza, minister anaitwa waziri, kule anaitwa secretary, katibu. Tumefahamiana? Lakini maana ni ile ile, kazi za waziri, masuala ya majina tu, huku anatumia hivi, huku anatumia hivi. Kwa hivyo akamwambia waziri imara au katibu imara, wewe tutakupa ukatibu na ni mtu ambaye tunakuona imara sana katika kazi zako, mtu makini. Kwa hivyo tutakutawalisha wewe wizara moja hivi utaikamata, kutoka gerezani mpaka uwaziri. Yusuf kutoka gerezani mpaka nini? Mpaka uwaziri. Na Mwenyezi Mungu ndo anavyo. Wakati mwingine wako viongozi ambao wametoka gerezani wanakwenda kuwa marais, wapo, ndo hao akina Mandela na wengineo. Anatoka gerezani anakwenda kuwa kiongozi kwa sababu alionewa tu. Kwa hivyo anakuja kuwa waziri, ndio katibu kule. Qala, akasema Nabii Yusuf baada ya kupewa ofa hiyo, hakukataa. Akasema ja'alni, nifanye mimi, ala khazaini al-ardhi, juu ya hazina za ardhi, mapato ya ardhi. Kama unataka kunipa uwaziri, nipe uwaziri wa kushughulikia mambo yanayotoka kwenye ardhi yote. Pana kitu kikubwa hapa, siku moja nilikisema na leo nitakirudia. Qala ja'alni ala khazaini al-ardhi, akaambia nifanye mimi kuwa ni msimamizi, huyo waziri ninayeshughulikia yanayotoka kwenye ardhi, hazina za ardhi, chochote kinachotoka chini ya ardhi hii unayotawala we, mimi ndio waziri wake. Ikiwa ni maji, ikiwa ni madini. Zamani ilikuwa ndo mambo madini si sana, labda ndio chuma tu na shaba. Ikiwa ni nini, mazao, kilimo, vinavyotoka kwenye ardhi vyote, mimi niwe ndio msimamizi wake. Kwa hivyo ni waziri wa ardhi na kilimo. Waziri wa nini? Wa ardhi na kilimo, au waziri wa ardhi, mali asili, kilimo, vyote vinaingia katika dhamana yake. Tena anasema kwa nini unipe nafasi hiyo? Akasema inni, hakika mimi, hafidhun alim, ni mwenye kuhifadhi mjuzi, najua sana kuhifadhi vitu visiharibike, na nina ujuzi sana na mambo ya ardhi, ndio fani yangu haswa. Vitu viwili, kwanza ana uhifadhi, yani atahakikisha havipotei. Halafu ana elimu nayo yale mambo anayajua. Na kwa hiyo dhamana inataka uweze kujua yale mambo na uweze kuyahifadhi yasiharibike. Kajipigia debe, kajisifu. Pana mambo hapa. La kwanza, Yusuf kakubali ofa ya uwaziri katika serikali ya kafiri. Huyu mfalme hakuwa Muislamu, wala yule gavana hakuwa Muislamu. So kule aliwaambia inni taraktu millata qaumin, alafu watabatu millata abai. Hawa hawakuwa wanamwamini Mungu mmoja, walikuwa wanashirikisha Mwenyezi Mungu. Akawauliza wale, arbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahar. Ala alaqal, kama alikuwa ni mtawala wa Kigiriki kwa wakati huo, hata Ukristo hajawa nao, kwa sababu Nabii Isa hajaja wala Nabii Musa hajaja. Huyu ndio kwanza tunazungumza habari za Nabii Yusuf. Hakuna Nabii Musa wala Nabii Isa, wamekuja baadaye wote. Kwa hiyo hakuna Uyahudi, hakuna Ukristo. Hawa walikuwa wakiabudu manyota na sayari, ndio wakiziabudu hao. Lakini alikubali kuwa waziri katika serikali yao. Sisi leo shekhe akipewa waziri katika serikali sio kwa ya Kiislamu, tutasema unaona shekhe gani yule anafanya kazi kwenye serikali ya makafiri. Sasa na Nabii Yusuf naye nabii gani yule anafanya kazi kwa serikali ya kikafiri? Mbona hamsemi? Na nyamaza kimya.
Tukichukua sie tu nafasi, mtakuwa na viherehere vya kusema, semeni, lakini tukipewa nafasi tutachukua. Si huyu Yusuf kapewa na halafu kachagua mpaka sekta, ja'alni ala khazaini al-ardi, kaichagua yeye sekta, nipe sekta hii ndo ninayoimudu. Halafu akajisifu inni hafidhun alim, nina uwezo wa kuifanyia kazi sekta hii. Si leo shekhe macho chini, subhanallah, makafiri hao, laanatullah, kilabu nari. Badala kufanyia kazi watu wakaona utendaji wa wacha Mungu uko vipi, wakaipenda dini, tunapoteza fursa hiyo.
Mwalimu yeye huyu alichagua yeye alichagua.
Ha? Sawa, si lazima kuchagua, angeweza kunyamaza vile vile. So kaambiwa utakuwa waziri tu, angenyamaza kimya akachaguliwa. Kwani ilikuwa ni sharti achague? Kapenda, sawa, na anaweza tu asichague, kwa lazima achague? Hiyo ofa yenyewe aliyopewa hakuichagua, kwani alisema nipeni uwaziri? Sikachagua sekta kwa kukubali uwaziri. Na mfalme kama angemwambia sitaki sekta hiyo, sasa ingekuwaje? Bado bwana eh? Tumweza akasema ya Yusuf ashapitwa na wakati. Nikamwambia umepitwa na wakati wewe. Nikampeleka mwisho wa sura, laqad kana lakum fi qasasihim ibra, imekuwa kwenu katika masimulizi yao Yusuf na ndugu zake mazingatio. Sasa mazingatio ni nini? Yamepitwa na wakati mazingatio. Umepitwa na wakati wewe usiozingatia mambo, na utakuja kuyaona huko mbele. Sura ina vitu vingi kweli kweli hii vya kujifunza. Tusiwe na misimamo ya kijingajinga, tuwe na misimamo ya kitaaluma. Ndio mtu mmoja siku hiyo kwenye vikao vya dawa akasema, tatizo Sheikh Msabaha, nyinyi mashehe ndo tatizo. Mashehe shoko matatizo. Kaambia na wajinga nyinyi ndo tatizo hasa la msingi. Akanuna mpaka leo salamu yangu haitaki. Potelea mbali. Pasua nazi tu tujue kama ni joya au mbata eh? Basi wakadhalika makanna li Yusufa fil ardhi, na namna hiyo hiyo tulimuimarisha Yusufu katika dunia. Tulimuimarisha Yusuf. Alladhina immakkannahum fil ardi aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahau anil munkari walillahi aqibatul umur. Makkanna, tulimuimarisha Yusufu fil ardi, katika nchi ile ya Misri. Kwa hivyo inaonekana madaraka yanasaidia kumfanya mtu awe imara. Utajiri pia unamsaidia mtu kuwa nini? Imara. Umaarufu wanachuoni unamsaidia kuwa mtu imara katika eneo. Inawezekana mtu hapo hata si kwao wala hajazaliwa hapo, lakini akawa mwanachuoni hapo, watu wakamwamini wakamkubali na akawa imara katika eneo hilo kwa wanachuoni wake tu, au msomi tu. Maprofesa wangapi wanatumikia nchi si zao kwa sababu ni wasomi. Kinachomuimarisha pale ni nini? Elimu yake. Wafanya biashara wangapi wenye mitaji mikubwa mikubwa wanakubalika katika nchi ambazo si zao? Nyinyi mnajua kama Uingereza kuna timu za mpira wa miguu zimenunuliwa na matajiri wa Arabuni na wengine Warusi. Sasa Warusi wamenunua timu za mipira pale Uingereza, Waarabu wamenunua timu za mipira pale Uingereza, wamewekeza kwenye viwanda na kwenye michezo na wamekubalika kweli kweli, lakini si kwao pale. Madaraka, elimu, mali vinamuimarisha mtu katika eneo. Pale Misri si kwao Yusufu, lakini sema makanna, eh? Basi tulimuimarisha namna hiyo. Makanna li Yusufa, tulimuimarisha Yusufu fil ardhi, katika nchi ile ya Misri. Yatabawwa'u minha, anavinjari katika nchi hiyo, haithu yashaa, popote anapotaka. Yatabawwa'u manake anatengeneza makaazi, anavinjari, anatamba. Walladhina tabawwa'u dara wal iman, na wale waliotengeneza mji na imani ule wa Madina, kuwapokea watu wa Maka, wakautengeneza ule mji. Kwa hivyo Yusuf naye akatengeneza makazi yake katika nini?
Katika Misri akawa na nyumba yake, ana shamba lake, ana kisima, ana mifugo, ana vitu vyake, lakini nchi ilikuwa si yake, yeye kapelekwa kama mtumwa kule kuuzwa. Matokeo yake Mungu kamnyanyua, kawa sasa anawazidi hao waungwana. Yeye kauzwa kama mtumwa, sasa anawazidi nani? Waungwana. Mimi nawajua watu walikuja Zanzibar hapa kwa biashara ndogo ndogo tu kutoka bara. Unajua sisi Wazanzibari kuna kipindi tulikuwa tunadharau sana hizi biashara ndogo ndogo, kuuza karanga zile njugu, sijui korosho, sijui kuuza juisi, sijui nini, tunaona hizi kazi za kitwana tunazidharau. Wakawa wanazichukua watu kutoka nje ya kisiwa cha Unguja au nje ya visiwa vya Zanzibar. Huyo bwana akajiimarisha kielimu, sasa hivi ni shekhe, anakubalika hapa na anaheshimiwa kwa kweli, lakini kaja kwa kazi zile zile tu ndogo ndogo za kufanya biashara. Kafika mahala sasa na yeye amekuwa shekhe, anafundisha watu, wanajazana msikitini, wanamuheshimu, wanamthamini. Elimu imefanyaje sasa? Imemnyanyua. Wala hatuoni choyo wala hatuhusudu. Hapana, tunakuonesheni mifano, ndivyo dunia ilivyo, inaweza kumnyanyua mtu. Mimi nimeishi Tanzania bara, kuna kipindi niko Dar es Salaam pale nafanya madarsa, watu waliniheshimu, utafikiri nimezaliwa pale. Na mpaka leo mimi nikiamua kwenda zangu Dar es Salaam na maeneo nikiamua kwenda kuanzisha darsa, watu wataniheshimu kama mtu niliyezaliwa pale. Elimu inamnyanyua mtu, cheo kinamnyanyua mtu, mali. Wafanyabiashara wangapi wa Zanzibar waliokwenda nje ya Zanzibar wakafanya biashara mpaka wakanyanyuka, wanaheshimika, wana mali kubwa kubwa, rasilimali za maana kabisa. Kwa hivyo Yusuf naye kaingia Misri, ingawa si kwao, lakini makanna li Yusufa fil ardi yatabawwa minha haithu yasha. Anavinjari popote anapotaka, anatamba popote anapotaka, anajenga, anawekeza popote anapotaka katika nchi ile, haithu, popote yashau, anapotaka. Mwenyezi Mungu anasema nusibu rahmatina man nashau, tunampata kwa rehema zetu tunayetaka kumpata, yani kwa maana tunampa rehema zetu tunayetaka kumpa. Hapa tumempa rehema zetu Yusuf baada ya shida na misukosuko mikubwa. Na kwa hivyo ufahamu kuwa rehema zinatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa amempa Yusuf rehema kubwa, kampa utume, kampa cheo, kampa na utajiri. Vitu vingapi hivyo? Vitatu. Lakini mwanzo alikuwa anachukiwa na ndugu zake, akafanyiwa ubaya, akauzwa, akawa mtumwa, halafu akenda na gerezani. Yaani ule utumwa ulimdhalilisha na gereza lilimnyanyasa, lakini yote Mwenyezi Mungu akayabadilisha hayo, yakaja akaingia katika jambo kubwa, akapata utajiri, cheo na mambo mengine. Wala nudhi'u ajra almuhsinin, wala hatupoteze ujira wa wanaotenda mema. Kwa hivyo wewe tenda mema tu, ujira wako haupotei. Mwenyezi Mungu anasema hatupotezi ujira wa wanaotenda nini? Mema, wanaofanya ihsani, sisi hatupotezi ujira wao. Yusuf katenda mema, ujira wake upo, na anaweza akakulipa duniani, akakulipa akhera, au akakulipa kote kote, kakupa duniani na akhera akakupa, kama alivyompa Yusuf, kampa dunia katika maisha yake yote yaliyobakia, na akhera atampa kikubwa. Na wakati mwingine anakupa akhera tupu, na wakati mwingine anakupa dunia tupu ukiwa si mwema, lakini kwa mwema akikupa dunia na akhera anakupa. Ndio maneno ya mbele yako wazi, wala ajrul akhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun. Wala ajrul akhirati, na kweli ujira wa akhira khairun, ni bora kuliko huu wa dunia. Hakusema wa dunia ni mbaya, akasema wa akhira ni bora. Tufahamiane vizuri, maanake kuna baadhi ya watu wanazipeleka vibaya hizi fikra, wanaionyesha kama dunia ni kitu kibaya sana, na kuna ile hadithi wanaitegemea, sina uhakika kama ni sahihi, Ad-dunya mal'una mal'unu man fiha illa nini? Dhikrullah, au sio? Sidhani kama itakuwa ni sahihi. Dunia Mungu hajailani, kalaani watu na vitendo vyao, lakini dunia hakuilani. Hadithi ile inakwenda kinyume wazi wazi na aya za Qur'ani kama hii maarufu, rabbana atina fi dunya wa fil akhirati, ambayo ni sehemu ya aya dua, lakini ni sehemu ya aya ya Qur'ani katika suratul Baqara. Sasa kama dunia mal'unun mal'unu man fiha, dunia mal'unatun mal'unun man fiha, hadithi hiyo inasema dunia imelaaniwa na aliyemo ndani ya dunia kalaaniwa, isipokuwa. Sasa rabbana atina fi dunya hasana, atupe jema la dunia iliyolaaniwa. Kitu kikishakulaaniwa kinakuwa na jema. Sasa tena vipi tunamuomba Mwenyezi Mungu rabbana atina fi dunya hasana wa hiya mal'una? Kama ingekuwa kweli kwamba dunia imelaaniwa, si maburungutu mengine shona suti kesho naapishwa mpaka anaingia kaburini mtu suti inaning'inia burungutu. Dunia njema tunaitaka sote, hakuna mtu anataka dunia mbaya. Wala ajrul akhirati khairun, na kweli ujira wa akhira ni bora ukilinganishwa na nini? Na dunia. Kama kule kusema bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ni katika lile suala la ubora, sio kwamba dunia ni mbaya. Inaweza kuwa mbaya, inaweza kuwa nzuri, itategemea unavyoichukua na unavyoiandaa. Lakini akhira kwa mtu wa peponi ni njema tu, na kwa mtu wa motoni ni mbaya tu. Lilladhina amanu, ujira wa akhira ni bora, unaona, kwa wale walioamini, sio wale waliokufuru. Wakanu yattaquna, na walikuwa wakijiepusha na dhambi hapa duniani. Yattaquna inatafsirika walikuwa wakimcha Mungu, na inatafsirika walikuwa wakijiepusha na nini? Na dhambi hapa duniani. Kwa hivyo unaweza kwenda na dunia vizuri sana, ujiepushe na dhambi ili uwe mcha Mungu. Wakanu yattaquna, ili upate ujira wa akhira ulio bora kuliko huu wa nini? Wa dunia. Na Mwenyezi Mungu inshallah tujalie katika hao. Na hapa unaona umuhimu wa takwa, kwa sababu wakanu yattaquna, na walikuwa wanamcha Mungu au wanajiepusha na dhambi kwa tafsiri nyingine. Na ndio ucha Mungu hasa, kwanza ujiepushe na dhambi, halafu ukithirishe ibada, ndio unaupata ucha Mungu. Stamina ya ucha Mungu ni kuacha dhambi, halafu skills za ucha Mungu ni kufanya ibada. Yaani natoa mifano ya kimichezo. Unaweza kuwa wewe mwana michezo una uwezo mzuri wa kupiga chenga, una uwezo mzuri mpira miguu kupiga mashuti, una uwezo mzuri wa kuruka vichwa, lakini huna stamina. Dakika 5 10 pumzi juu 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 uwanjani. Utayafanya vipi yale mambo yote uliokuwa unayaweza kuruka vichwa na nawe pumzi huna? Kwa kwanza kocha anasema wewe huna stamina. Kwa hivyo tuanze kwanza ndogo ndogo, anakupeleka, unazunguka raundi, unakwenda wapi, unajenga stamina mpaka unakuwa na pumzi, unakuwa na uwezo wa kuhimili ile misukosuko ya dakika 90 mpaka 120 zilikuwa zitafanywa dakika za nyongeza. Halafu sasa vile vipaji vyako ndio vitafanya kazi baada ya ile stamina. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa stamina ya uchamungu ni kuacha dhambi kwanza, ndio stamina. Halafu tena haya mengine yafanye kazi. Lakini ikishakuwa wewe mwingi wa kuswali, lakini akikatisha tu mtoto chuchu zimesimama, roho ishaharibika yote, huna stamina. Mwingi wa kufunga, lakini ukikopeshwa pesa unaona umegawiwa, umepewa gawio lako. Kulipa tena matanga, kukopa harusi, huna stamina. Ukikosolewa kidogo unatukana, unashambulia, uko tayari kupigana, huna stamina. Stamina kwanza, alafu ndo vipaji utumie skills. Na stamina ya uchamungu ni kuacha madhambi. Tumefahamiana? Kadiri ya uwezo wa mtu, hakuna mtu anaweza kuacha dhambi completely 100%, hiyo haiwezekani kwa binadamu. Kullu ibn adama khata, isipokuwa wale ambao Mungu kawateua maalum maasumina, wala si juhudi zao, ni uteuzi wa Mwenyezi Mungu. Hayo yalimkuta Yusufu. Sasa Baada ya kutoka gerezani na kuitwa na mfalme, akaingia kwenye hali hiyo iliyotononoka, hali nzuri kabisa. Na bado Mwenyezi Mungu anasema na ujira wa akhera utakuwa kheri kwake kuliko huu wa dunia. Kisha kuwa sasa ana maisha mazuri safi. Mwenyezi Mungu anataka kulifafanua jambo jingine linalokuja kumnyanyua Yusufu na kuwafedhehesha maadui zake. Wajaa ikhwatu Yusufa, wakaja ndugu zake Yusufu pale Misri kutoka kule Kanaani ambako ni sehemu ya Lebanon. Lebanoni na Misri ni nchi zinazopakana na watu wake ni watu wanaofanana, na mpaka lafdhi yao ni lafdhi inayokaribiana kiasi ambacho kama hujawa bingwa mzuri wa lugha ya Kiarabu wanaweza kukuchanganya ukawa humjui Misri nani na Mlebanoni nani. Ni kama mtu wa Tanga na mtu wa Mombasa. Kuna wakati kama hujatulia sana anajua unaweza kuwachanganya ukasema huyu ni mtu wa Tanga kumbe ni mtu wa Mombasa. Hasa wale wa mipakani mipakani, jinsi vile wanapozungumza na lafdhi. Hata Pemba Micheweni na Pemba Kaskazini kidogo unaweza kuiona inafanana na Tanga Tanga na Mombasa Mombasa kwa lafdhi. Kwa hivyo na wale wa Lebanoni na wa Misri wanafanana fanana matamshi nini mbwembwe na kusema, lakini ukitulia sana unaweza ukawa tofauti. Siku moja nakumbuka alikuwa kamisheni ya wakfu na mali ya amana, akaingia Mlebanoni mmoja anazungumza na mtu tunamjua, hatutaki kumtaja jina lake. Basi akanishirikisha na mimi wakati wa kazi Africa Muslim Agency, tukawa tunazungumza pamoja. Baadaye akaniuliza yule jamaa alikuwa anazungumza yule Mwarabu, ambaye wewe unadhani mimi ni mtu wa wapi? Nikamsikiliza tena, nikaambia wewe kama si Misri, Lebanon. Alicheka sana, akaniambia mimi ni Mlebanon, si Misri. Kwa nini uliweka kama si Misri Lebanon? Nikamwambia kidogo lafzi yako ilinichanganya kidogo mahala. Sasa nikahisi inaweza ikawa ni Lebanon, kwa hivyo nikaweka akiba ya maneno, kumbe ni Lebanon. Kwa hivyo Lebanon na Misri culture yao, lafdhi na nini, vitu vinakaribiana karibiana. Tumefahamiana eh? Ndio huko kunako kijiji cha Kanaani huko. Sasa Kanaani imekuwa kubwa kama wilaya nafikiri. Basi wajaa ikhwatu Yusuf, wakaja ndugu zake Yusuf kutoka Kanaani, washapata janga na ukame. Fadakhalu alayhi, wakaingia kwake. Wamekwenda pale kwa ajili ya tatizo la njaa lilowakuta kule kwao, wamekuja kuomba msaada kwa chakula. Misri ndio nchi inayojitosheleza zaidi kwa chakula kuliko nchi zote za Kiarabu. Lakini kwa sababu sasa hivi nchi za Arabuni ya juu kule kuna utajiri wa mafuta, kwa hivyo wale wanajitosheleza zaidi kichakula kwa kununua, sio kwa kuzalisha wao wenyewe. Misri inajitosheleza kwa kuzalisha wenyewe chakula, na wakati ule ilikuwa bado habari za mafuta na utajiri wao haujapatikana duniani. Kwa hivyo ilikuwa Misri peke yake ndio nchi inayojitosheleza kwa chakula, na zaidi kutokana na mto Naili. Ule mto Naili umepita kwa upana zaidi katika nchi ya Misri. Kuna sehemu unaweza ukakaa round about ya Kwerekwe, upana wake utakwenda mpaka baharini kule pwani, bandarini kunakoondokea maboti na meli. Wote ni mto hapo katikati hapo, Magomeni hiyo sijui nini, Michenzani wapi, Mkunazini, zote hizo Malindi, bahari ni mto mtupu mpaka ng'ambo ya pili. Kwa hivyo ukisimama huku ng'ambo ya pili iko kule, ni mpana mbali urefu huo ni upana. Nakwambia mimi kuna sehemu unafika kiasi hicho urefu tena ndio umetoka Misri unakuja mpaka unamwaga Lake Victoria kupitia Sudani ya Kusini, unakuja unapitia Uganda, unakuja unamwaga Lake Victoria. Na hasa wataalamu wanasema ni Lake Victoria inaosaidia mto Naili kuliko mto Naili kusaidia Lake Victoria. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio kwao kwenye chemchem. Kwetu sisi yakijaa maji kwenye Lake Victoria, ziwa la Victoria le Nyasa pale Mwanza, Lile linakamata Mwanza, linakamata Bukoba, linakamata Musoma, na linakamata Uganda, linakamata na Kenya. Yaani nchi tatu tunashirikiana katika ziwa lile la Victoria. Tanzania tuna zaidi ya nusu ya ziwa lile. Kulikobakia kidogo wanayo Uganda na kidogo wanayo Kenya. Kenya wana kidogo zaidi, Uganda afadhali kidogo, lakini Tanzania ndo tunalo zaidi. Yakijaa maji huku kwetu sisi kwa mvua nyingi, ndio yanachirizika yanakwenda kuujaza mto Naili. Kwa hiyo mto Naili chanzo chake ni huku kwetu. Tuliwahi kuhudhuria kwenye semina hiyo River Nile Basin. Beseni la River Nile, la mto Nile, ambayo ni Lake Victoria. Walikuwepo wa Misri, lakini semina ilikuwa ni ya Kiingereza. Mimi na wa Misri tulikuwa tunazungumza kwa Kiarabu. Wamefurahi kwa kweli kunikuta mimi nazungumza nao kwa lugha ya Kiarabu, ingawa sasa ile semina inakwenda kwa Kiingereza, lakini tukikaa hivi private mimi na wao tunazungumza kwa Kiarabu. Na Wasudani walikuwepo pia, Sudani ya Kusini wapo, Sudani ya Kaskazini pia, kwa sababu unapita kwao. Ala kule hali. Kwa hivyo Misri ilikuwa ni nchi ya chakula sana na neema sana kuliko nchi zote za Kiarabu kwa wakati ule na mpaka leo, kwa maana uzalishaji wao ndio bora kuliko wengine wote, kwa sababu wana mashamba ya umwagiliaji. Ule mto umeufanyia michirizi, yale maji yanapita kwenye ile michirizi yanaingia kwenye mashamba yao. Kuna siku tulikuwa tunasafiri kutoka Nairobi kwenda Jeddah kwa ndege ya Saudi Arabia Airbus. Ana kamera yule, tunapita juu ya mto Nile akaupiga ule kamera, alafu anatuonesha kwenye screen pale pale tumo ndani ya ndege. Hey, yawe kilimo kilichoimarishwa huko. Ndizi ya kawaida ya kula ni kama ndizi moja mkono wa tembo. Hii ni kama zile paje tu. Kama manake ni kama ndizi unaletewa wewe kwenye sahani kwa ajili ya kula chakula cha mchana. Moja urefu wake na unene kama ndizi la mkono wa tembo, za kula sio za kupika. Zile ndizi za mkono mmoja tutazita. Tikiti la kwao linazidi boga. Mitikiti ya kweli, kishindo kulibeba tikiti moja. Kwa sababu wanamwagilia, wanatumia mbolea na nini. Kilimo chao kikubwa sana. Na ndio maana watu kule wanakula sana. Ukioa mwanamke wa Kimisri wa vijijini, basi ujue utakuwa na bajeti kubwa ya nini, ya msosi. Kilo zima ya nyama na kata peke yake. Wana mbatata kama mawe, dude kama hivi, mbatata moja linakutosha wewe kwenye mchuzi wako na kila kitu. Pengine kwa wao wakaanga chipsi ni nusu sahani au sahani nzima kwa kiasi kimoja. Wana kilimo sana. Kwa hivyo chakula kingi kwao ni surplus, na hasa kwa zama zile walikuwa kwa kidogo. Wajaa ikhwatu Yusuf, wakaja ndugu zake Yusuf kutoka Kanaani. Fadakhalu alayhi, wakaingia kwake. Fa'arafahum, yeye akawatambua. Wa hum lahu munkiruna, na wao hawamjui. Yeye akawajua hawa ni nani, lakini wao hawakumjua. Bila shaka utajua kwa sababu gani yeye kawajua na kwa sababu gani wao hawakumjua. Kwanza wakati wanamtupa wao walikuwa wakubwa, yeye alikuwa mdogo. Hapa hawajaja na yule ndugu yao wa mwisho, wamekuja wale kaka zake wakubwa. Kwa hivyo mtoto mdogo kumkumbuka kaka yake ni rahisi kuliko kaka kumkumbuka mdogo wake kama walitengana, kwa sababu huyu mdogo anakuwa anabadilika, yule mkubwa hakui tena pale alipo sana, anakuwa yuko vile vile zaidi kwa muda mrefu, anachakaa chakaa tu. Kwa hivyo hiyo sababu ya kwanza, yeye akawajua, wao hawakumjua. Lakini la pili, wale wanatoka kwenye dhiki, ndugu yangu, dhiki inakubakisha vile vile, lakini neema haikubakishi vile vile. Shavu linavimba, kifua kinajaa, eh? Tumefahamiana, unakuwa kidogo tofauti. Ndio maana mtu akisafiri safiri hivi hapo akarudi baada ya muda akasema, sijakujua mwenzangu, umeifuma wapi neema hiyo, eh? Umenibadilikia. Neema inabadilisha. Lakini zaidi ya hapo, Yusuf kishakuwa na madaraka. Mtu akishakuwa na madaraka inakuwaje? Uvaaji wake, nguo anavyotengeneza, ndevu, nywele, si nini, mapafyumu, maivi. Na kubwa kuliko yote, wale waliamini kuwa amekufa yule. Kwa hata wangemuona mtu kama yeye wangezani wanafanana tu, kwa sababu wao waliamini kuwa kwa kumtupa kule tayari ameshafanyaje, ameshakufa. Na walimwambia baba yao, fa akalahu dhibu, kaliwa na mbwa mwitu. Walidanganya, halafu uongo ule na wao wakaja wakauamini kuwa kafa kwa njia nyingine yoyote ile. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu sana Kufikiria kuwa watakutana naye. Na sasa ni mtu mwenye cheo na nini, vyote vinatosha kubabaisha. Kwa hivyo faarafahum wa hum lahu munkiruna, yeye akawatambua, lakini wao kwake hawamjui. Ndio munkiruna, hawamjui. Tuna muda gani wa kuingia kwenye swala lishai? Tuna muda gani? Tuna dakika ngapi?
15. Zimebakia 15.
Haya, twendeni basi. Walamma jahazahum bijahazim, na pale alipowaandalia maandalizi yao. Ndio jahaza asili yake kuandaa, na jahaz manake maandalizi, ingawa kwa Kiswahili jahazi ni chombo kinachosafiri baharini kilichotengenezwa kwa mbao, lakini nacho ndo vile vile kinatokana na jahaz, maandalizi. Lile ni neno linalotumiwa na Wahindi. Wahindi katika lugha yao hasa ya ndani, ukisema jahaz wanakusudia ndio ile jahazi. Kwa Kiarabu haliitwi jahazi, linaitwa safina. Na ukiitia kisra jihaz kwa Kiarabu leo maana yake ni chombo, mashine au system, mfumo wa jambo inaitwa jihaz. Ukisoma aljihazul hadhmi, digestion system, mfumo wa kusaga chakula katika biology kwa Kiarabu inatafsiriwa aljihazul hadhmi, mfumo wa usagaji chakula, system. Lakini hapa falamma jahazahum bijahazim, basi alipowaandalia mzigo wao, alipowaandalia mzigo wao wa chakula, wale wamekuja kuomba msaada, na Misri ilikuwa inatoa msaada kwa nchi za karibu zote zilizopata njaa, ukame. Kwa hivyo anasema wafungieni ngano kilo ngapi au pishi ngapi, wafungieni mpunga pishi ngapi, wafungieni mahindi pishi ngapi, ndio mzigo wao. Falamma jahazahum bijahazim, basi alipowaandalia mzigo wao ule wa msaada, qala, akasema, walipoona kuwa tayari tushaneemeshwa mzigo huu hapo, ingawa iliwekwa kanuni, anayekuja na shida kuomba msaada lazima alete chochote, hawauzi, lakini lazima naye alete tunu fulani hivi kuonesha kwamba kweli ana shida, lakini yuko tayari na yeye kuchangia. Wakati mwingine Umoja wa Mataifa wanafanya hivyo, panapoingia shida, njaa, nini, wanaleta msaada, lakini wanakuwekeni masharti, na wewe ulete chochote, sio unakuja kuchukua msaada umebweteka tu. Kwa hivyo kama vile mfano ni mfugaji, unapeleka japo ngozi, wanachukua ngozi, au unapeleka mtungi, chombo cha udongo, lakini unapeleka kitu fulani, ndio unapewa ule msaada. Basi falamma jahazahum bijahazim, na wale kule walikuwa ni wafugaji, kwa hivyo wamepeleka nyama kavu za kuanika, wamepeleka ngozi. Qala, kasema atuni bi akhin lakum, nijieni na ndugu yenu, minabikum, kutoka kwa baba yenu, ndugu yenu baba mmoja, mleteni. Nikwambieni kule walizaliwa 12 wanaume, 10 baba mmoja mama mmoja, na wawili baba mmoja mama mbali. Ndio yeye Yusufu na ndugu yake Binyamin, ambaye Wakristo au wazungu au Wayahudi wanamuita Benjamin. Na jina la Benjamin ni maarufu sana Tanzania, halina haja ya kutajwa sana. Benjamin, manake ni Binyamin, mwana wa mkono wa kulia au mwana wa kiapo, ndugu yake Yusufu, baba mmoja mama mmoja, yeye na Yusuf hawa. Sasa smatuni bi akhi lakum, nijieni mkija tena mara pili kuchukua mzigo, munijie na ndugu yenu wa baba mmoja. Sasa wale lazima kidogo iwajie kushtuka hivi, kwani huyu anatujua kwamba tuna ndugu wa baba mmoja? Katujuaje? Na huyu ni kiongozi wa Misri. Tuni bi akhi lakum min abikum, nijieni na ndugu yenu wa baba mmoja. Ala tarauna, kwani hamuoni anni, kwamba mimi ufil kaila, natimiza ujazo, wa ana khairul munzilin, na mimi ni mbora wa wapokeaji. Nimekupokeeni vizuri, khairul munzilina, mbora wa wapokeaji. Mmepokea vizuri, mmelala pazuri, mmeamka vizuri, mmepata kidogo kufungua kinywa. Ala tarauna, Je, hamuoni anni, kwamba mimi ufil kaila, natimiza ujazo, yani vikapu vyenu mlokuja navyo, magunia yamekujazieni top sawa sawa, sijapunja kitu, hakuna kilichopelea, kila mmoja chuma kimejaa rumbesa. Ufi, natimiza alkaila, ujazo. Ala tarauna wa ana khairul munzilin, na mimi ni mbora wapokeaji, yani watu ambao wakishuka wakifikia kwangu mimi nawapokea vizuri. Hamjaona kwamba nimekupokeeni vizuri na nimekutimizieni ujazo, vitu vyenu vyote vimejaa kamili? Basi kwa nini hamumleti huyo ndugu yenu? Kiko kiraa kinatia kisra ile nuni ya tarauna pale, kinasomeka ala tarauni anni ufil kaila wa ana khairul munzilin. Ala tarauni anni ufil kaila wa ana khairul munzilin. Ala tarauni, hamnioni mimi, kama vile wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, liya'buduni kwa kisra. Kwa hivyo ipo kira anasema ala tarauni badala ala tarauna, hamuoni au hamnioni, anni, kwamba mimi ufil kaila, natimiza ujazo, au fu maana timizeni ujazo. Wa ana khairul munzilina, na mimi ni mbora wapokeaji, nimekupokeeni vizuri, hamuoni. Kwa hivyo hamuamini kuniletea ndugu yenu, mleteni. Hili peke yake ni fumbo anawapiga kwamba mimi nakujueni vizuri, ingawa nyinyi hamnijui. Na ile aya kule sema faarafahum wa hum lahu munkirun, yeye akawajua lakini wao hawamjui. Wa ana khairul munzilin, na mimi ni mbora wa wapokeaji. Fa in lam ta'tuni bihi, na ikiwa hamtaniletea huyo ndugu yenu au hamtakuja naye, fala kaila lakum indi, hamtakuwa na ujazo kutoka kwangu, sitowajazieni tena, msaada umekwisha. Sharti hili, nendeni mkapambane na njaa yenu, kaleni vyakula nilivyokupeni, vikimalizika mje hapa na ndugu yenu. Mkiwa hamjaja naye, mmekuja mikono mitupu hapa, mtaondoka mikono mitupu kama mlivyokuja, sitoi chochote. Mkwara sasa kawachimbia maneno ya bara, kawachimbia nini? Kawachimbia mkwara, kawawekea kikwazo sasa kwamba lazima. Na hii bonge la diplomasia anatumia, hatumii nguvu, lakini anatumia maneno ambayo yanaonesha wazi kwamba kama mtu mwenye busara itabidi ufate vile anavyotaka yeye. Wala takrabuni, wala msinisogelee. Naona imetoa kisra nuni hapo, wala takrabuni. Kwa kile kiraa cha wale wengine anaigusa kisra kidogo tu, fala kaila lakum indi wala takrabuni ni na kiko kiraa cha kujaza kabisa, fala kaila lakum indi wala takrabuni ni. Lakini chetu sisi wala takrabun, zote zinajuzu eh? Wala msinisogelee, ndio ile wala la taqrabu salata wa antum sukara, wala msinisogelee. Kawa mkali, kama mkufanya hivyo sio tu msije kwangu, msinisogelee mimi hapa, sitaki kuona mtu huko. Wakaona mzee kawa mkali, tumepata, lakini na maneno nayo si madogo. Qalu, wakasema sanurawidu anhu abahu, tutamshawishi kwa ajili yake baba yake. Rawada, kushawishi, kutongoza, kurairai, tutamrairai, tutampembejea kwa ajili yake baba yake mpaka atupe nafasi baba yake, kwa sababu baba atakuwa mgumu kumtoa. Wanajua kwa sababu gani? Sababu wao walishamuomba Yusuf tukacheze naye na nini, alafu wakamtokomeza tena. Unafikiri warudi tena pale kumuomba baba atawapa na yule mwingine? Sanurawidu, na tumetafsiri kule warawadatu allati huwa fi baiti ya kule, kwa maana alimtongoza, alimnyemelea, alimtakataka. Basi hapa Tutambembeleza bembeleza baba yetu, sanurawidu anhu abahu, tutambembeleza kwa ajili yake. Tena wakasema abahu, baba yake, ingawa ni baba ya wote. Siku ile walisema ya abana, na huko watakuja kusema tena ya abana, wewe baba yetu, lakini sasa abahu, baba yake, sio baba yetu. Hata wanawake wana tabia hiyo. Vipi? Ah, baba yake mkali. Hasemi mume wangu mkali, asema baba yake. Jifa kama vile na sisi siku hizi wanaume tumekuja, mama yake vipi, mambo yatakuwa sawa huko? Anamwita mtu mama yake, hasemi mke wangu. Wazee wa zamani hawataki kusema mama yake, wasema mke wangu. Hawa baada ya kusema tutamshawishi kuhusu yeye baba yetu, wasema baba yake. Wa inna, na hakika sisi la fa'iluna, kweli ni wafanyaji, tutalifanya hilo. Kwa hakika hilo tutalifanya, hatutaacha kulifanya, kwa sababu tunataka tuendelee kusaidiwa. Wa inna la fa'ilun, na hakika sisi kweli tutalifanya. Baada ya kusema hayo, wanataka kuondoka. Yusufu akamwita mfanyakazi wake au vijana wake wale tayari wanatoka mlangoni. Waqala lifitianihi, na akasema kuwaambia vijana wake. Fitiani ni vijana, kule kasema wadakhala ma'ahu sijna fatayani, vijana wawili. Fitiani wanakuwa wengi, au fityatun katika sura Kafi, innahum fityatun amanu birabbihim fazidnahum huda. Haya, waqala lifitiani, akawaambia vijana wake wanaofanya kazi pale, anaowatuma peleka hichi, peleka hichi, fanya hichi. Ja'alu bidha'atahum fi rihalihim, nendeni mkazitie bidhaa zao katika virago vyao, kimbieni haraka mtangulie nyie. Kuna ndani ya jumba lile kuna milango mingine ya nyuma ya kutokea, wale wala lazima watoke geti kubwa kule walikopita kwa walinzi wakaguliwe, watachukua muda mrefu. Hawa anayo milango ya pembeni midogo midogo ya kuchomoka. Nendeni kwenye virago vyao, mizigo yao, maana aliwapokea, walipokewa wakalala, wakapewa sehemu. Nendeni huko kwenye mizigo yao, virago, rihal ni virago. La tushaddu rihalu illa ila thalathi masajid, havifungu virago isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Kufunga virago maana yake mizigo ya safari. Nendeni kwenye virago vyao, mizigo yao ya safari, ndio tunaita virago. Kiswahili wakati mwingine watu wanaanza kukipoteza. Virago maana yake ni mizigo ya mtu aliyekuja kwenye safari. Akaambiwa funga virago, maana yake jiandae kuondoka. Tumefahamiana eh? Siku moja tulikuwa tunafanya kipindi fulani, sasa kimebakia dakika kama moja hivi kumalizika. Nikamwambia, mwandishi, wacha tufunge virago. Akaniangalia, unakusudia? Niambia tufunge virago maana yake tumalize hichi kipindi, ndio kufunga virago tuondoke tena. Tumefahamiana? Fi rihalihim, katika virago vyao huko walikofikia huko. Akasema hizi bidhaa walokuja nazo hizi, maanake hupewi msaada mpaka upeleke chochote. Kwa hiyo wanaweza kumpeleka ngozi, wamepeleka labda tende hivi, nyama kavu, eh? Labda vichukue hivi vile vile, takavirudishe kule kule kwenye virago vyao, kavirudishe tena kwenye wavikute huko huko wanakokwenda. Yaani wakitaka kwenda kufunga mizigo yao kuondoka, wakute vile vitu walivyovileta vimeshafanyaje? Vimesharudishwa. Kuonesha kwamba sisi wala hatuvihitaji hivyo vitu mlivyo tuletea bure, mmechukua mzigo huu. Ana maana yake kubwa Yusuf, anawaonesha uungwana wa hali ya juu. Basi jaalu bidhaatahum, zitie bidhaa, zifanyeni bidhaa zao, zitieni bidhaa zao fi rihalihim, katika virago vyao, mizigo yao. La'allahum ya'rifuna, huenda wakaitambua, wakazitambua bidhaa zao, wakiziona wakasema, sisi si ndo zile zile tulizozipeleka kule, tena mbona zimerudi? Anawapa vitendawili tu kila wakati. Hichi cha kwambia nileteni ndugu yenu kwa baba mmoja, kitendawili. Huyu nani anayejua habari zetu mpaka ndugu yetu baba mmoja? Halafu mbona tena vitu vilivyokuwa vinatakiwa vipelekwe ili tupewe msaada vimerudishwa? Yote hayo anawapa chemsha bongo. Nani huyu anatufanyia vituko namna kama hii? Wapate kujiuliza maswali, watambue na walijue kosa lao. Alikuwa na hikma kubwa sana Yusuf na diplomasia ya hali ya juu. Lakini la pili, alikuwa hawezi kuwatambulisha kwamba ndugu yenu wakati yeye ni waziri katika serikali ya nchi nyingine. Kuna wengine hawajui kabisa, wanaamini kazaliwa pale pale, itakwenda kugeuka fitna ile, ala, kumbe huyu si wa kwetu eh?
Inaweza kuwa tena mbaya zaidi. Kwa hivyo anakwenda nao kidiplomasia, wafahamu wale. Tumeelewana vizuri hapo? Hataki kuharibu mambo. Sisi ndio hikma hizo hatuziwezi, tunafanya mavurugu tu. Idha nqalabu ila ahlihim, watakaporudi kwa watu wao, la'allahum yarji'un, huenda wakarudi tena hawa. Watatambua watakaporudi kwa watu wao kwamba kumbe yule ni Yusufu, tulimkosea akatufanyia hivi. Halafu huenda wakarudi tena hapa tukapata kuzungumza nao kwa mambo mbali mbali mbali. Falamma raja'u ila abihim, basi ikafanyika hivyo, wale vijana wakaenda wakafanya vile vile alivyowaambia bosi wao. Falamma raja'u ila abihim, basi waliporudi kwa baba yao kule Kanaani, sasa wakafunga safari wakaondoka Misri wakarudi zao Lebanon. Qalu, wakasema ya abana, ewe baba yetu. Unaona hapa wanasema ewe baba yetu, kule sanurawidu anhu abahu, baba yake, lakini huko wanasema ewe baba yetu. Lugha zinabadilika badilika tu. Qalu ya abana, wakasema baba yetu we, munia minna alkailu, tumenyimwa sisi ujazo. Hawakumwambia kwamba tumepewa, wasema hawa wanapenda kutumia uongo, hawataki kumweleza yote yale yaliyopo. Sasa tumenyimwa sisi. Fa arsil maana, basi mtume pamoja na sisi, akhana, ndugu yetu, naktal, tutapimiwa. Tumenyimwa sisi ujazo, mruhusu pamoja nasi huyu ndugu yetu, tutapimiwa. Twende naye huyu, bila kwenda naye huyu hatupati kitu. Hawakutaka kumpa ile full story kwamba tumekwenda akatupa, lakini akatuambia mkija tena mje na ndugu. Lile la kwamba tumepimiwa hawakulisema, kwa sababu wangelisema pengine baba yao angewaambia maneno mengine. Lakini si mmepata, kama mmepata nendeni tu tuone kama atakunyimeni. Akikunyimeni rudini mumchukue ndugu yenu. Sasa wanaona ile tabu, bora tumwambie hatujapata ili aturuhusu moja kwa moja. Sasa hawa mara nyingi wanafanya uongo, ndio kitu kibaya, hawataki kusema ukweli. Mbinu mbinu kila wakati. Kasema muni amina alkailu, si tumenyimwa ujazo. Fa arsil maana, mtume pamoja nasi, akhana, ndugu yetu huyo, naktal, tutapimiwa. Wa inna lahu lahafidhuna, na hakika sisi kweli kwake ni wenye kumuhifadhi, tutamuhifadhi kisawasawa. Hizi lugha zao za kila siku. Kwani kule kwa Yusuf walisema vipi? Na kwamba watamuhifadhi na nini. Sasa na hapa tena maneno ni yale yale yale. Baba yao ameshawazoea na lugha zao. Qala, akasema baba yao, hal amanukum, je, nisikuaminini alayhi juu yake, illa isipokuwa kama amintukum ala akhihi min qablu, kama nilivyokuamini juu ya ndugu yake hapo mwanzo. Tufanye yale yale nilivyokuaminini kuhusu Yusufu mkafanya khiana, basi na sasa hapa nikuaminini vile vile tu kama nilivyokuaminini kuhusu Yusufu. Nyinyi si watu wa kuaminika, nimwachie Mungu tu, wallahu almustaanu ala ma tasifun, lakini sina namna ya kukuaminini. Anawarudishia lile lile, kama nilivyokuwa nimekuaminini kwa Yusuf mkanifanyia khiana, basi na huyu naye nitakuaminini hivyo mkafanyia khiana. Haya, potelea mbali, Mungu ndo atakayewalinda, sina cha kufanya. Ndio nabii alikuwa anawajua vizuri wanawe. Yakubu aliwajua vizuri wale watoto wake 10 na ukorofi wao. Ndio mbele asema fallahu khairun hafidha, basi Mwenyezi Mungu ni mbora mwenye kuhifadhi. Atawahifadhi wote wawili, Yusuf kamuhifadhi na huyu atamuhifadhi, chukueni. Manake akiwakatalia watamchukua kwa nguvu na itakuwa balaa zaidi, sababu yeye hana nguvu, wale ni watu 10 na ikishazeeka. Wa huwa arhamur rahimina, na yeye ndo mwenye huruma kuliko wenye huruma wengine wote, Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo atafanya huruma zake kwa huyu na kwa mwingine. Aya mwisho kwa leo, walamma fatahu mataahum, Na pale walipofungua mizigo yao, wajadu bidhaatahum, wakazikuta bidhaa zao walizokwenda nazo kule Misri, ruddat ilaihim, zimerudishwa kwao. Ina maana zile ziliingizwa mle mle ndani ya ile mizigo mpaka wanaondoka hawajui kama walichokwenda nacho kimerudishwa. Walipofika kwao Kanaani, washatoa mizigo, wameanza kwenda kumwambia baba yao kuhusu lile la kuondoka na ndugu yao safari nyingine itakayo kwenda, lakini walisema uongo kwamba sisi hatukupewa kitu, ili kutia gia nzito baba yao hawaruhusu. Maanake kama wamepewa wangewaambia baba, basi nendeni mkatizame, kama hamtopewa mtarudi kumchukua. Mbona mmekwenda bila yeye na mmepewa, kabembelezeni tu. Lakini sasa wakasema uongo, hatujapewa kabisa, ili baba yao hana njia akubali tu kumtoa. Tumefahamiana? Wanatumia sana mbinu za uongo. Katika kisa hichi kuna mambo mengi sana kujifunza. Wana mipropaganda hawa, si mchezo, makaya mapropaganda tu. Walamma fatahu bidha'atahum wajadu walamma fatahu mata'ahum, na walipofungua mizigo yao wajadu bidha'atahum, walikuta bidhaa zao ruddat ilayhim, zimerudishwa kwao. Wakashangaa kweli kweli. Qalu, wakasema ya abana, baba yetu we, hadhihi bidha'atuna ma nabghi, hatutaki kitu kibaya chochote. Ma nabghi, hatutaki kibaya chochote. Hadhihi bidha'atuna ruddat ilayhim, hizi hapa bidhaa zetu zimerudishwa kwetu. Na wengine wanasema hatutaki chochote tutakapokwenda tena cha kupeleka. Maana kile mara mwanzo tukwenda na ngozi, tulikwenda na tende, sijui nyama kavu, maziwa ya mgando, si hizi zimerudishwa. Kwa hivyo ina maana sisi tukenda tena twende na huyo ndugu yetu tu tukaongezewe mzigo. Hatutaki chochote cha kupeleka tena. Ma nabghi, hatutaki cha kupeleka chengine. Hadhihi bidhaatuna ruddat ilaina, hizi bidhaa zetu zimerudishwa kwetu, tutaendelea kupewa msaada bure. Kumbe wanazidi kumpa matumaini baba yao ili awaruhusu mara ya pili waondoke na nani? Na yule ndugu yao. Wanamiru ahlana, na tuwaposhe watu wetu, yani tuwalishe. Namiru ahlana, tuwalishe watu wetu, tulishe familia zetu, ndo tuwaposhe. Nimesema hivi, laona kuna watu vichwa wamenyanyua hivi kwa sababu hawajui Kiswahili. Kiswahili kinapotea. Kuposha maana yake ni kumposha kuku, maana yake ni kumlisha mapumba, nafaka. Kwani hii neno posho limetoka wapi? Kwani ukipewa posho wewe makusudi yake nini? Si uishi ule. Tuwaposhe. Na iko kuposha kwa maana ya kuenda kuposa, unataka kuoa. Katika baadhi ya lahaja anasema kaniposhee, maana yake kaniposee. Wanamiru ahlana, na tuwaposhe watu wetu, yani tuwalishe watu wetu. Wanahfadhu akhana, na tumuhifadhi ndugu yetu. Sasa hivi wanajua umuhimu wa kuhifadhi ndugu, eh? Wakati ule hawakujua. Wanahfadhu akhana, na tumuhifadhi ndugu yetu. Wanazdadu kaila ba'irin, na tukajaze tukaongeze ujazo wa ngamia. Tukaongeze ujazo wa nini? Wa ngamia. Tuende na ngamia mwingine wa ziada, kwa sababu tukenda sisi watu 10 tutakuwa tunakwenda kila mmoja na ngamia wake, na mizigo tutakayopewa kila mmoja atabeba kwenye ngamia mmoja, tutakuwa na mizigo ya ngamia 10. Tukenda na ndugu yetu tutampa ngamia wake, watakuwa ngamia wangapi? 11. Na yeye akapewa mizigo yake, tutakuwa wanazdadu, na tuongeze kaila bairi, ujazo wa ngamia mmoja mzima aongezeke, tutakuwa 11 sasa, si 10 tunaokwenda. Wanamrai, wanampigia mahesabu makali ili afanyeje? Akubali kumruhusu yule mtoto aende. Na sasa inaonekana kesha kuwa mkubwa kiasi ambacho anaweza akaendesha ngamia, kama hayuko peke yake, si ana wenzake 10 wale watamsaidia akichoka. Wanazdadu, na tukaongeze kaila bairi, ujazo wa ngamia mmoja, watakuwa 11 sio 10 tena, kwa sababu naye atakwenda na ngamia wake. Tumefahamiana? Wanazdadu kaila bairi, dhalika kailun yasir, Ule ni ujazo mwepesi, ule tuliokuja nao mwanzo ni ujazo mwepesi. Kwa hivyo tutakwenda tukaongeze na mmoja tupate uzito zaidi. Hayo ndo mawazo ambayo wanampelekea baba yao. Je, baba yao atawaambia nini? Darasa ijayo nafikiri tutamsikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.